Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, leo kwanza kabla sijaendelea, naomba niulize swali. Hivi ni kweli binadamu wa kwanza alikuwa sokwe au nyani kama ambavyo tulishasoma kwenye baadhi ya vitabu hapo mwanzoni kabisa? Moja ya watu ambao waliibua mijadala mitandaoni kuhusiana na topic hiyo hapo ni El Bugatti Haji Sunday Manara. Siku kadhaa ambazo zimepita aliposti picha ambayo inaonyesha sokwe akiwa anabadilika mpaka kuwa binadamu. Hiyo ni picha ambayo wengi sana tulikuwa tunaitumia huko mwanzoni wakati tunasoma mashuleni, na tulikuwa tunaaminishwa kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni sokwe au nyani kwa lugha nyingine. Je, ni kweli hilo jambo au imekuwaje? El Bugatti baada ya kuposti picha hiyo hapo aliandika hivi: kila nikifikiria primary schools zamani nilikuwa tukifundishwa binadamu alitokana na sokwe au nyani, nalia tu. Kisha akaweka emoji za machozi. Walimu wetu walipewa mitaala ya hovyo sana, na siku moja niligombana na mwalimu wangu wa historia kweli kweli, nikiamini kuwa binadamu wa kwanza ni baba yetu Adam, yeye akisisitiza kuhusu asili ya sokwe au wazungu ndio waliotengeneza zile syllabus. Bana, hayo ni maneno ambayo aliandika El Bugatti kutokana na kile ambacho tulikisoma hapo mwanzoni. Lakini kiukweli katika siku za hivi karibuni watu wengi sana wamejaribu kufikiria kuhusiana na syllabus ambazo Watanzania tunasoma. Kama kuna ukweli ambao walikuwa wanatuficha wazungu au watu wa zamani, basi kuna haja ya kubadilisha, kwa sababu kuna vizazi ambavyo vinaendelea kuja leo, kesho na kesho kutwa. Kwa sababu hili swala la kusema kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani, kuna uchunguzi ambao unafanyika, lakini watu wanajiuliza sana, mbona binadamu wa siku hizi wanakuwa binadamu tu? Na vipi mbona hao nyani au sokwe wa sasa hawabadiliki kuwa binadamu? Kuna kitu gani hapo ambacho kinaendelea? Sio hivyo tu, kuna baadhi ya comment kutoka kwa watu tofauti tofauti. Huyu anaitwa Diamond Platnumz aliposti hapo comment yake kisha akacheka sana. Akiwa na yeye kama anajiuliza imekuwaje kwamba hii kitu leo haitokei, binadamu wa kwanza alikuwa nyani, lakini mbona siku hizi hiyo kitu haiendelei? Kuna jamaa anaitwa Bongo Zozo Tanzania anakuambia kumbe sisi wazungu ndio nyani. Bwana, by the way, huyu jamaa ni mzungu ambaye yupo hapa Tanzania, yupo na harakati zake. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii mtakuwa mnamfahamu, anaitwa Bongo Zozo. Instagram anatumia kama Bongo Zozo Tanzania. Yes, bana mwingine huyu hapa anaitwa Kendrick 452 anakuambia hakuna cha binadamu wa kwanza ni Adamu, ni uongo huo, usinge kuwepo ukabila. Na yeye amekuja kujizua mjadala mwingine. By the way, kuna replies nyingi sana. Kwa sababu ukiachana na hiyo ya kusema binadamu wa kwanza alikuwa nyani, lakini kuna ile ambayo anasema binadamu wa kwanza ni Adam. So vipi kuhusu ukabila? Vipi kuhusu rangi zetu? Kuna Waafrika, kuna Waarabu, kuna Wazungu, kuna Wachina. Yani hii nayo Adam imekuwaje? Kwani Adam yeye alikuwa ni nani? Alikuwa ni mzungu? Alikuwa ni Mchina? Kuna kitu gani ambacho kipo hapo kuhusiana na hii asili ya binadamu? So hizo ni baadhi ya comment ambazo zilikuwepo kwenye hiyo post, lakini mimi binafsi bado naendelea kukuuliza na wewe ambaye unasikiliza pamoja na kutazama video hii hapa. Vipi, ni kweli binadamu wa kwanza alikuwa nyani au wewe upo katika imani gani ambayo unaamini binadamu wa kwanza alikuwa ni sokwe au binadamu wa kwanza alikuwa ni Adam kama ambavyo imeandikwa katika vitabu vya dini? By the way, hii ni Manara TV. Kama bado huja subscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Mimi ni Janjiz, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda ni teta ya mtaa. See you until next time. Rap.